Moja ya maelekezo ambayo nimeyatoa kwenye mkoa huu wa Pwani, pamoja na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo imefanyika katika mkoa wa Pwani kwa kufikia 106% ya utekelezaji wa zoezi hili la anwani ya makazi, nimeelekeza pia kwa moja ni kuweka anwani hizi za makazi katika kila ofisi ya serikali, lakini pia kuhamasisha ofisi hizi za watu binafsi kuweka hizi alama za makazi. Nimefurahi kuona mkoa umekuwa mfano kwa kuweka vizuri kabisa anwani ya makazi ambayo inaonyesha jina la ofisi yenyewe, mtaa uliopo, pamoja na postcode yake na eneo la ambako postcode hiyo ipo. Kwa hiyo haya ni matokeo mazuri ya utekelezaji wa anwani ya makazi mikoa yote, ikiwezekana pamoja na private sectors wote wenye ofisi zao kuweka anwani ya makazi kwenye majengo yao ambapo ofisi ipo. Jinsi ya jambo hili kuliendeleza vizuri na kulikamilisha kwa urahisi ni kuwahusisha wenye maeneo yao, viongozi wa wale wa chini kule waelewe. Yaani nikifika kule chini, labda nikimuuliza mtendaji wangu alihusishwa kiasi gani, ataniambia nilikuja nikapewa elimu, na mimi niliitisha kikao, tukachagua majina ya mitaa na tukaweka wote kwa pamoja hizi nyumba, si ndio? Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Lakini tufahamu pia viongozi wa dini na wao wana majukumu ya kutoa elimu hii, kwa sababu zoezi hili ni la kitaifa na ni maandalizi ya sensa ambayo yatafanyika tarehe 23 usiku wa kuamkia tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2022. Mwaka huu tuna sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo tusipopata takwimu hizi, maana yake tutakuwa na shida kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo tuwahusishe pia viongozi wa dini wanavyozungumza, na hii pia mnaweza kupata hata feedback sasa wakizungumza makanisani, msikitini au sehemu yote ya ibada, kueleza jambo hili, watu wanasikia pale ndani, aanze kujiuliza mimi mbona kwangu kule sijafikiwa. Anaweza kukupa taarifa ya kutosha ikakusaidia wewe kuboresha huduma yako. Kwa sababu sasa hivi nyinyi lazima muwe kwenye hatua ya kuboresha takwimu ambazo mmezichukua.
Mpaka sasa tunaweza tukasema tumefikia karibia 90%, na kuna vibao katika vibao ni vibao 88 vya kuweka, na kuna vibao kama 5 ndio vimebaki ambavyo anatakiwa afanye marekebisho kuweka vizuri, ila ameshavitoa anavitengeneza ili aende akareplace vizuri. Watu vitano tushaweka nguzo, imebaki tu kuweka ile plate yake. Na mkandarasi tushampa maelekezo nini cha kufanya na cha kurekebisha na kuweka.